Nalo. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kuzungumza na mtu kumtia moyo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hata ijapo maandiko haya yanazungumza jinsi yalivyo, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Bwana Yesu asifiwe. Je, tujiulize, Mungu humwacha mwanadamu? Bwana Yesu asifiwe. Mungu humwacha mwanadamu? La hasha. Mwanadamu Mungu hawezi kumwacha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini mbona Daudi anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Bwana Yesu asifiwe. Hii ni sauti ya kuwa ilikuwa kuna tumaini fulani ambalo amelikosa. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kupitia mambo fulani aliyoyapitia. Bwana Yesu asifiwe. Labda kuna mambo mengi ambayo alipitia mpaka akaona, hey, mbona Mungu unakaa umeniacha? Lakini kwa ukweli wa mambo Mungu haachi mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hii ilikuwa tu ni sauti ya kukosa tumaini, kwa sababu ameona shida zimemzonga zaidi ya kiasi kile alichotarajia. Bwana Yesu asifiwe. Maana hapa mbele ukienda kuanzia 11 tunapata kuna sababu fulani ambazo hapo yeye basi ndiyo labda ziliacha akaona kwamba Mungu amemwacha. Na tunaona hapa anasema usiwe mbali nami, maana taabu ikaribu, kwa maana hakuna msaidizi. Kuna taabu ambayo aliona karibu na akaona ni kama hakuna msaidizi, lakini ni yule Mungu, na akaona ni kama Mungu yuko mbali na yeye, ndio akawa anamuita. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kuna mafahali wengi wamenizunguka, walio hodari na Bashani wamenisonga. Hiyo ni 12. Wananifungulia vinywa vyao kama simba apakuraye na kunguruma. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ishara ya kuwa ile Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha, alizungumza kwa sababu ya mambo yale yaliyokuwa yamemfuata. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi nikaizungumza historia yote ama historia yake, lakini kunayo mambo yalimfuata. Hata Sauli alipokuwa akimfuatilia kutaka kumuua, kunavyo alivyokuwa akikimbia, kama neno lile tuliofunzwa na mama wakati ule wa nyuma, kwamba aliweza kukimbia mpaka mtoto yule wa Sauli yeye akaweza kumokoa yule. Huenda ikawa ni baadhi ya mambo yale ambayo alikuwa anayaona katika maisha yake, lakini katika ile hali ile yote ilikuwa inaandaa jambo mbele yake. Maana Daudi hata katika hali zile tena alikuja akaweza kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Basi maandiko haya ama neno hili linafundisha kwamba mtu anaweza akakosa tumaini katika hali fulani ama jambo fulani, ndiyo akaweza kumkimbilia ama akaweza kusema hata Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Bwana Yesu asifiwe. Na hata kithibitisho hicho bado kiko, maana hata Yesu aliyazungumza maneno yale alipokuwa pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alipokuwa anasulubishwa, basi kabla akate roho alisimama na akasema Eloi Eloi lama sabakitani, ambayo itafsiriwa ambayo ilisema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Kuaminisha kwamba sauti hii ni ya kukosa tumaini, ama wakati ule umepatwa na jambo gumu ambalo unaona haliwezi kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, ukose tumaini wakati kama umeona jambo gumu limekukujia katika maisha? Jibu ni usikose tumaini, maana tumaini liko Na Mungu hamwachi mja wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hamwachi mja wake. Katika hapa ambapo Daudi alimuona Mungu kwamba yuko mbali na kuugua kwake. Bwana Yesu asifiwe. Maana alikuwa analia mchana na usiku, lakini anaona hapati majibu. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ukawa hata wewe unalia mchana na usiku kwa jambo fulani, lakini unaona ni kama hakuna jibu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ukafikia kiwango ile ya kuwa ukasema labda, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Bwana Yesu asifiwe. Lakini jibu liko, maana tumaini lilikuja kupitia Yesu Kristo, na Kristo alikuja kuondoa wale ambao wanakosa, kuondolea wale ambao wanakosa tumaini wakaweze kupata tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo usilie mchana na usiku, ama hata ukilia, lia mbele za Mungu kwa sababu unamuomba, maana alisema ombeni lolote nami nitaweza kuwafanyia. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu yeye ndiye kimbilio na uzima wetu, yote yale ambayo huwa tunaona ni magumu kumpelekea yeye, na yeye ndiye ambaye huwa anayasuluhisha. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelea hapa tatu, nasema wewe mtakatifu uketie juu ya sifa ya Israeli. Hapa hata kama alikuwa anapitia yale mambo, lakini alitambua kwamba yule Mungu ni mtakatifu, maana ameketi juu ya Israeli na kuna tumaini mahali pale, kuonyesha kwamba Daudi huyu alitambua bado kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alitambua kwamba kuna Mungu aketie juu ya sifa za Israeli, na akasema baba zetu walimtumainia, baba zake walimtumainia yeye, walipomtumainia yeye akawaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kunalo tumaini mahali pale bado, japo alikuwa anamuita Mungu, Mungu, aliita Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Huenda ukawa umepata jambo mpaka ukaona ni kama Mungu amekuacha, lakini Mungu hawezi kukuacha. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akajifananisha hata na mdudu pale tano, akasema lakini mimi ni mdudu wala si mtu, laumu ya wanadamu na mzaha kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Ni ile kukosa tumaini, akajiona yeye ni kama si kitu. Huenda ukawa unajiona wewe hata wewe si kitu mbele za wengine, labda unaona watu wanakaa hali za kifahari mpaka wewe unajiona kwani mimi ninafaa nini mbele za hawa watu? Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe si mdudu na wewe si mtu ambaye huna thamani. Wewe ni kiumbe ambacho Mungu amekiumba na una thamani kuu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo usikose tumaini kwa mambo yale ambayo ni ya dunia yanayopita. Bwana Yesu asifiwe. Akasema wote wanionao hunicheka sana, hunifyonza wakitikisa vichwa vyao, husema tumtegemee Bwana na umponye na muokoe sasa, maana apendezwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Hapa sasa kunaonyesha madharau fulani kwa watu wale wasioamini ama wale watu waliokuwa wakimuona Daudi akimwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alipojiona, alipojidharau na kujiona kama mdudu, basi kama alikosa, alikuwa ni kati ya zile hali za kukosa tumaini. Labda mambo yale, watu wale waliokuwa wakimzunguka, watu wale waliokuwa wakimwandama walikuwa wana nguvu kumliko, mpaka akajiona yeye ni kama mdudu. Huenda hata kama wewe unajiona mtu ambaye ni kama huna maana ama wewe huna thamani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe una thamani. Bwana Yesu asifiwe. Na katika wale ambao wanakuona huna thamani, Bwana Yesu asifiwe, huenda ikawa hata ni watu ambao wamekuzunguka, huenda wakawa ni ndugu zako, huenda wakawa ni majirani, huenda ikawa ni watu ambao wa karibu, maana hao ndio ambao wanakuona. Na Kukosa ile thamani mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe shika imani yako, naamini kwamba Mungu ana uwezo na Mungu hawezi kukuacha. Na Mungu anaweza kukupigania kwa kila jambo, hata majaribu ama maadui wanapokuzingira, Mungu anaweza kukutoa katika sehemu ile. Bwana Yesu asifiwe. Hapa wale watu walisema anamtegemea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ikawa hata wewe kuna hali uliyopitia, labda hata ulishikwa na ugonjwa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukapata msaada, labda hata ni kwa ndugu zako, lakini wale ndugu zako ama wale watu uliowapata si wacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si wacha Mungu, wale ni watu wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Na ulipowafuata kwa sababu ulipokuwa una shida, wale watu wakataka kukuelekeza katika njia zao, zile njia za kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Njia ambazo hao ndio wanaona zina msaada. Kwa mfano, uliwaendea ama unawaendea na wakwambie kwamba basi wewe kama unataka tukusaidie, acha tukupeleke kwa mganga ili ukaweze kuaguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio msaada ambao wanataka kukupea wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe unayo imani yako katika Kristo ambayo haikuruhusu kukupeleka mahali kule. Bwana Yesu asifiwe. Na kama basi imani yako haiwezi kukupeleka mahali kule, watu wale wanasimama katika sehemu hii, unakuta watu wale ndio unakuta shida zako zikiendelea, basi baki na kukucheka. Bwana Yesu asifiwe. Na kufyonyolea midomo yao. Bwana Yesu asifiwe. Kama maandiko yanavyosema hapa, na kutikisa vichwa vyao. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwa namna yao wao huwa wanakuhurumia. Bwana Yesu asifiwe. Huyu tumemwambia kwamba acha tumpeleke kwa waganga, lakini yeye hataki. Bwana Yesu asifiwe. Wanabaki kukutikisia vichwa wakisema kwamba huyu acha, sisi tumemwambia hivi na hivi, lakini hataki. Acha nikwambie, imani yako inaweza kukusimamia na Mungu anaweza kukutetea kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Wakaendelea kusema umtegemee Bwana na amponye na amuokoe sasa, maana apendezwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ikawa kuna watu wakati ulipopitia shida ngumu, ama wakati unapopitia, ama hata wakati itakapo kutokea shida, Bwana Yesu asifiwe, watu wale watarudia maneno yale, sisi tulimwambia kwamba yeye tumpeleke huku na huku. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akakataa. Acha yule Mungu acha, si anasema anamtegemea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Basi yule Bwana anayemtegemea acha amponye. Bwana Yesu asifiwe. Acha amponye. Bwana Yesu asifiwe. Na amuokoe sasa, maana apendezwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema acha yule Bwana anayemtegemea amponye na amuokoe, maana yeye anapendezwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ninakupa tumaini kwamba wewe unayependezwa na Kristo, basi amini anaweza kukuponya. Bwana Yesu asifiwe. Hata uchapo pitia sehemu ambayo ni ngumu, Bwana Yesu asifiwe, mpaka uone kwamba Mungu labda amekuacha, kama vile maombi Daudi alivyoyaomba na kama vile Yesu alivyoyadhihirisha pia msalabani, Eloi Eloi lama sabaktani. Bwana Yesu asifiwe. Basi mambo yale hupitia mwanadamu, mambo yale hupitia mwanadamu, naye mwanadamu kwa sababu kunalo tumaini la Yesu Kristo. Yesu Kristo alipolia pale msalabani, Eloi Eloi lama sabaktani, basi sauti ile ilisimamia mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Ilisimamia mambo mengi, maana yale mambo ambayo ungeyaona magumu kwa saa hii, Yesu aliyabeba mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo Ni tumaini na uweke tumaini kwake kwamba anayeweza yote yale ambayo mwanadamu hayawezi. Bwana Yesu asifiwe. Hata ujapopitia katika hali ngumu, basi usiweze kukosa tumaini mpaka ukasema, "Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha?" Bwana Yesu asifiwe. Bado liko tumaini ambalo liko katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule ambao unajikuta kwamba umekosa tumaini kabisa, wakati ule huwa ndio Mungu huchukua nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huchukua nafasi pale na akapata kujidhihirisha kwamba yeye yuko na akaweza kupa lile tumaini ambalo unalitaka. Bwana Yesu asifiwe. Maana hakuna jambo ambalo huja pasipo kupitia hali ambayo ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Huenda hata ikawa jambo lile ambalo unalipitia, basi Mungu anaandaa jambo jipya katika maisha yako, kama vile alivyoandaa jambo jipya kwa Daudi. Daudi alikuwa anamwandaa kuja kuwa mfalme. Hata yale aliyopitia, basi alimwelekeza kufika katika sehemu ile. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ukawa unaona kwamba Mungu, mbona hata umeniacha? Mambo mengine Mungu anayafanya ili watu wakaone na wakaweze kumtukuza Mungu kupitia mambo yale. Bwana Yesu asifiwe. Tazama hata Danieli alipotupwa katika tundu la simba, basi Danieli alichukua imani, hakuhangaika. Bwana Yesu asifiwe. Alichukua imani na imani yake iliweza kumwokoa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Maana sasa hata walipomtupa katika tundu lile la simba, lakini Danieli hakuweza kuliwa kwa sababu kulikuwa kuna Mungu. Mungu yule ambaye ni wa Danieli, huyo ndiye Mungu ambaye unamwabudu hivi leo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo haina haja ya kulia kwamba Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Ijapo wanadamu wanapopitia hali ngumu hufikiria jambo kama lile, lakini tumaini liko na usilie. Bwana Yesu asifiwe. Mama yule aliyekosa chakula akisubiri kula kibaba kile cha mwisho ili akaweze kufa pamoja na mwanawe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mgumu uliokuwa umemfikia kiasi cha kuwa anasema, "Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha?" Bwana Yesu asifiwe. Lakini sehemu ile ilikuwa ni sehemu ilikuwa inaandaa jambo jipya mbele zake, maana aliweza kupata chakula zaidi ya kile alichokitumaini baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo Mungu yuko na anasimama wakati ule wa shida. Bwana Yesu asifiwe. Hata Meshach, Shadrach na Abednego, wale walikuwa ni watu ambao wamejenga misingi ya imani. Walipotupwa katika tanuri ile ya moto, walisimama na wakajua Mungu yule wanayemwabudu anaweza kuwatoa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Huenda kuna mambo yale ambayo mtu yamempitia na ikafikia kiwango kama kile cha Meshach, Shadrach na Abednego. Umeona mahali pale umeingizwa, hapa mahali ni pagumu, lakini nakupa tumaini na usikate tamaa, ujue kwamba Mungu hata mahali pale unapoingia kwa jambo gumu, Mungu anaweza kukupigania. Bwana Yesu asifiwe. Safari hata ya mafanikio yako haiji kwa njia ambayo ni ya rahisi. Jambo lile ambalo unaweza kuwa unalipata ndilo linaweza kuwa linakupeleka daraja nyingine katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Huenda hata ukaona ndugu zako wamekutenga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kukutenga kule, basi wanaweza kuwa wanakusukuma ama Mungu ndiyo anaandaa jambo jema katika yale maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile Yusufu alivyouzwa na nduguze kule nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Huenda wakati ule Yusufu anaweza kuwa amesimama na akasema, "Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha?" Bwana Yesu asifiwe. Maana sasa ni jambo ambalo hakulikusudia likaweze kumfikia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lilimfikia. Lakini alipouzwa, je, ni nini kilienda kufanyika baadaye?
Mambo mazuri ambayo yalienda kufanyika wakati ule. Bwana Yesu asifiwe. Maana aliweza kupata nafasi kuu katika sehemu ile ya Misri hadi akaja akaokoa ndugu zake. Huenda ile sauti ambayo sasa iko kwa kichwa chako ya kuwa "Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha?" Inaweza kuwa hiyo sauti inaandaa jambo ambalo ni jema katika maisha yako na utakuja kulishuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mtu wa kukata tamaa, usiwe mtu wa kukosa ama wa kuona Mungu hana msaada mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno ambalo nimeliandaa ni kwa ajili ya kuweza kumpa tumaini mtu yule ambaye anakaa ni kama amekosa tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Amini kwamba kunaye Mungu ambaye anaweza kukutetea. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 34:19 inasema, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya na yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Mateso ya mwenye haki ni mengi mno, lakini Bwana humponya nayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Chenye ambacho pia nakusisitiza kwamba ukaweze kuwa mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Ili hata unapomlilia Bwana, basi Bwana akapate kusikia sauti yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana Bwana anasema, macho yangu huelekea wenye haki na huyasikia maombi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yao. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mwenye haki, basi Bwana ataweza kuelekeza macho yake mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema katika Zaburi 37, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazingira wamchao na kuwaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Basi wewe ukiwa mwenye haki, Bwana Yesu asifiwe, malaika wa Bwana hufanya kikao na kuwazingira, kukuzingira kwa sababu wewe unamcha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka roho zao huokoa. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 34:15. Bwana Yesu asifiwe. Bwana yu karibu na waliovunjika moyo na waliopondeka roho huwaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 34, Daudi anasema, nilimtafuta Bwana akamjibu, akamponya na hofu zangu zote. Bwana Yesu asifiwe. Bado Daudi alirudi na kumtafuta Bwana na akamponya na zile hofu zake zote. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hata wewe ukimtafuta Bwana bado atakuponya kutokana na zile hofu zako. Bwana Yesu asifiwe. Basi nimemaliza.